Mwigulu anataka kutengeneza mpira Tanzania. Anautengenezaje? Anachukua wachezaji wenye ubora, wenye quality kubwa kuwaleta Tanzania, kuwauzia Simba na Yanga. Unanielewa vizuri? Kwa sababu unapoongea icon ya mpira Tanzania unaongelea vilabu viwili, Simba na Yanga. Japo Simba ana level kubwa zaidi ya Yanga. Tunapoongelea level, gauge of nini tunasema? Yaani gauge ya ubora. Simba ana level kubwa zaidi ya Yanga. Tunapoongelea vilabu ambavyo mboni ya jicho ya CAF, Simba ipo, Yanga ipo. Kwa sababu kuanzia namba 5 mpaka nafasi ya kwanza hivi vilabu haviguswi Afrika. Yaani vina CAF amevikumbatia hivi. Yaani leo hii wewe ukigusa Simba unashambuliwa na CAF. Ndio Simba. Kwa hiyo nembo ya Tanzania ni Simba na Yanga. Kwa hiyo Mwigulu anachokifanya anaenda kuwachukua wachezaji bora kuwaleta Tanzania ili awauze katika hivi vilabu vya Simba na Yanga. Timu ziongeze thamani.
Wewe uliyepewa bure
Nisikilize. Yanga ndio timu ya kwanza kumtaka Soa. Na Mwigulu kasema na wauzieni huyu mchezaji, lakini huyu mchezaji ana thamani kubwa ni bilioni 1. Ndio nikupeni. Yanga kamtaka kwa milioni 50. Kwa hiyo ashazoea Yanga vya bure.
Milioni ngapi?
Nisikilize.
Ah, Mandala.
Mwigulu kamleta Soa. Yaani labda isiri msijua. Mwigulu kamleta Soa na lengo lake kutengeneza mpira Tanzania. Mchezaji mwenye thamani huyu hapo ni striker, top striker, hakuna striker kama Soa Tanzania, uongo. Ana namba kubwa, anakaa kwenye position, ana uwezo wa kufunga, ana dribble, anatafuta mipira. Top striker anajitosheleza. Yaani Soa unaweza ukamchukua hapo ukampeleka Man City, Haaland akakaa bench. Soa jinsi alivyo top striker.
So amweke Haaland bench
Soa anambeba anampeleka Liverpool anaanza. Soa anampeleka Chelsea anacheza. Umeelewa? Katuletea sisi Mwigulu kwa mapenzi yake. Kipindi Mwigulu anaenda kumchukua Soa kule, katoka Ghana ule. Kipindi anafuata Ghana, alienda kufanya competition na Liverpool. Mwigulu kaeka hela kwa zidi Liverpool ndio kumchukua Soa kumleta Tanzania kwa ajili ya kubeba vilabu vyetu. Yanga akamtaka akasema sawa, mimi nimetoa hela nyingi, nirudishieni angalau bilioni 1 mumchukue. Yanga akamtaka kwa milioni 50, Mwigulu kakataa. Ndio pale Yanga akaanza kuanzisha skendo kusema Soa hana nidhamu, sini na nini. Wewe kama mwandishi unataka uniambie kweli mchezaji akicheza rafu akipaka kadi nyekundu hana nidhamu, unaamini? Wewe si mwandishi wa habari?
kulingana na matukio yake.
No.
Mandala,
Wewe mwandishi mkubwa.
matukio yake yamekuwa kujirudia.
Matukio gani? Hivi mchezaji akitolewa benchi akitoka nje, yani atolewe sabu afu akatae, na akitolewa sabu aondoke nje ya uwanja, na mchezaji akicheza rafu yupi ana nidhamu? Yanga ametengeneza skendo baada ya kumkosa Soa. Soa walitaka kumnunua kwa milioni 50. Mwigulu kasema hakuna, huyu mchezaji wa thamani, nimeshindana na Liverpool kumchukua ili nitengeneze thamani yenu nigeni angalau bilioni 1. Ndio sababu Mwigulu kukaa na mwenzake tajiri mwenzake Bonyenye wakinywa juisi, wamefanya biashara
Kwa biashara imefanyika, sio so hajaja bure Simba Sports Club.
bure. Soa anakujaje bure? Mchezaji mkubwa bwana, mchezaji mkubwa. Mwigulu katoa hela nyingi shehe kwa Soa, katoa hela kibao kule. Hapo kaisaidia tu Simba. Yaani Simba kutoa hiyo bilioni 1, yani Simba amesaidiwa.
Vipi kuhusu kitengo cha habari mara baada ya alivyotambulishwa Soa kwenye peji zenu? Kitengo cha habari cha Wekundu wa Msimbazi, kile ambacho kilifanyika pale, kuchana picha ya injinia kinaleta taswira gani?
Naona aibu, ngoja niongee. Naona aibu, hiyo aibu.
Aibu ya nini? Aibu ya nini Mandala?
Aibu.
Ya nini?
Soa alichokifanya aibu.
Aibu kwa nani?
Yaani Yanga alichofanywa na Soa ni mara 100 angefungwa na Simba mara 10 kuliko alichokifanya kile Soa. Yaani Soa kitendo alichokifanya kwa Yanga mara 100 Yanga angefungwa mara 10 na Simba. Sio kwa kitendo alichokifanya Soa. Soa akaja kutoa elimu. Yaani Soa akamaanisha kama wewe baba haumlei mwanao haufai kuwa baba, we ni ya baba sio baba, na unafaa uchanwe picha. Ndio alichokifanya Soa. Wewe unakaja na baba hata hela hakula akupi. Baba akuhudumii, hakupeleke shule, hakufanyi chochote.
Kama
Baba anahangaika na wanawake, baba anaenda kulala loji. Si huyo sio baba, ni ya baba.
sio baba ni ya baba.
Yaani baba sio mhudumia mwanae, sio baba. Baba atakuwa umlee mwanao, umjali mwanao. Sasa kama umjali mwanao, nani wewe baba? Na ndio maana Soa akasema mimi huyu sio baba yangu, akachana picha ni chwa chwa chwa, afu akatupa kule. Alafu akachukua akambandika moyo akamsafisha. Alafu akasema huyu ndo faza. Alafu akasema anaangalia hivi mnasemaje? Kamaliza pale kauliza tarehe ya dabi.
Yaani kamaliza kutambulishwa tu, anauliza dabi lini?
Yaani baada ya hilo tukio kauliza.
Yaani kauliza dabi lini?
Inasemekana lakini kwa afisa habari Ali Shaban Kamwe
Ngoja, ngoja, ngoja. Yanga mtafute nyavu za kumvua Soa. Maana hamna beki wa kumkaba Soa. Yanga msimu atafute nyavu za kumvua hivi kama wanamvua samaki. Yaani akija wamvue kama wanamvua samaki. Hamna beki wa kumkaba Soa pale Yanga. Nani? Nani atamkaba Soa?
yupo pale.
Yupi nani?
Yupo Baka.
Baka mkabe Soa?
Sergeant Baka yupo.
Nani Soa wewe unamjua? Wewe Soa unamjua unamsikia?
Dickson Job yupo. Zimbwe Junior yupo.
Soa unamjua unamsikia? Sasa alicheza Zimbwe timu yetu Simba.
Zimbwe yupo.
Soa sasa alikuwepo Singida, Zimbwe alikuwepo hayupo alikuwepo.
Alikuwepo.
Tulipigwa ngapi? Wewe yule Soa yule.
Kwa balaa liko pale pale.
Je, ngoja, Zimbwe alikuwepo Simba hajakuwepo.
Alikuwepo.
Soa alifanya nini mbele ya Zimbwe? Baka alikuwepo Yanga hajakuwepo.
Alikuwepo.
Soa akafanya nini? Yule Soa.
So aishaifunga Young Africa.
Wewe yule Soa kwa nini mpaka watu mpaka atakumtia mtu makofi kwa sababu gani? Yule Soa. Yule anaitwa Soa. Tanzania toka iundwe hii Tanzania itokee mpira wa Tanzania. Hatujawahi kutoka kupata striker top striker kama Soa, hakuna. Striker anakuja nusu msimu ana goli 13. Wewe ushakuona striker gani? Hebu niambie. Kama unajua mpira Tanzania niambie.
Mayele aishasaulika.
Hakuna mwenye rekodi kama Soa. Striker anakuja nusu msimu anafunga goli 13. Mayele akacheza msimu mzima na goli 17. Uongo kweli? Soa anacheza nusu msimu ana goli 13. Na sio goli 13 tu, kaja nusu msimu, ligi ya moto, ligi yenye fitina, ligi yenye figisu figisu, mara tucheze na Soa katia goli 13. No penalty. Huyo Soa jitu mwitu msitu.
Amesikika Ali Shaban Kamwe akisema kwamba anawahitaji kwenye mechi ya Simba Day pamoja ya Yanga siku kilele cha Mwananchi. Kama mtakuwa tayari na barua mmeshaandikiwa ila hamjajibu mpaka hivi sasa. Mnawataka kweli ama mtakimbia tena?
Sikiliza mdogo wangu, sisi hapa, sisi Simba, siku ya Simba Day hatuwezi kucheza na Yanga na hatuwezi kwenda siku Mwananchi. Simba Day sisi tunacheza na Man City.
City tena. Kwa ajili ya Betway.
We katuambia beti wao wanatuletea Man City sisi.
Hadi hapo kwa Mkapa.
Uje umuone Haaland pale kwa Mkapa.
Hapo kwa Mkapa.
Uje mdogo wangu. Sisi hatuna hadhi sasa hivi ya kucheza na hivi vitimu vidogo vidogo hapa sisi. Simba Day, Man City, Haaland.
Young Africans wanasema nyie wao ndo kipimo cha nyie.
Nani? Cha nani? Sio Yanga, sisi hatuwezi kuwa na kipimo na Yanga mdogo wangu. Bas, bas. Bas.
Lakini sajili zinaendelea. Mohamed Bajaber ametua wekundu wa Msimbazi.
Sisi tunasajili wachezaji, Yanga wanachukua mafungu. Wachezaji wa Yanga wote wagonjwa waliosajiliwa. Kama waliosajiliwa jana sio na degedege uko hivi. Anaogopa. Hapo anafundisha za vitu vya ajabu ajabu, eti mchezaji anaambiwa afanye hivi eti kiko wapi? Mchezaji huyo. Wewe unajua wachezaji?
Namsemea Mohamed Doumbia.
Hamna shughuli Dumbia, kelele porojo, statistics za uongo za Hans Rafael, hamna kitu, puadi player, puadi. Hamna chochote.
Wanasema kwamba sokoni Mo Dewji amepigwa zambavu, chemba kidevu.
Tulia mdogo wangu. Shughuli imeisha.
Mlikuwa mnamtaka lakini Manara, mlikuwa mnamtaka huyo.
Bas. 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 Mdogo wangu, kunywa soda.
Mlikuwa mnamtaka.
Kunywa soda mdogo wangu.